Zangu, tumeona malalamiko yenu, lakini mimi niseme msemo mmoja tu. Tunaambiwa aljazao ihsani ila ihsani, malipo ni kufanyia wema, basi na wewe mlipe wema. Kwa upeo wangu nilikopo nao ofisi hii toka imeanza, sidhani kama ishe kutokea hata miezi mitatu ama minne watu mkacheleweshwa mishahara yenu, sidhani. Nafikiri ndio ofisi ambayo ilikuwa inajitahidi kufanya fair kwa wafanyakazi wake. Kuna wakati ilikuwa tunapewa mishahara tarehe 15, lakini hatusemi hivyo, tarehe 25, 23, 20, mpaka ikafika pindi tunalalamika kwamba jamani, zinakuwa siku nyingi sana mpaka kufika mwezi mwingine, mnatugia mishahara tarehe za mapema mno. Yote hii kwa sababu ya ubinadamu. Lakini kuna kipindi mkiona kuna hali mnapitia, haimaanishi kila mtu akajua njaa yenu, shida yenu. Huo unakuwa sio uungwana, kwa sababu uungwana pale mtu anapojitahidi kukufanyia wema au ihsani, na yeye jitahidi wakati wa shida yake naye umuoneshe ihsani kwamba ulinibeba na mimi nakubeba. Hivi mfano kwa wanaolalamika, ofisi hasa iamue nayo sasa icheze rafu au iende fair sasa, walipe mishahara kutokana na mahudhurio ya watu waliokuja huko ofisini. Kuna watu watachukua shilingi 2000, lakini ofisi licha vyote hivyo, licha kipindi kigumu unachopitia, ikitoka mishahara, kuna watu tunawajua humu, kuna watu hawakai ofisini, kuna watu hawaji ofisini, kuna watu wanachelewa, tunajua mndani. Lakini ofisi haijawahi hata siku moja inapotoa mishahara kupunguza idadi ya mtu. Lakini kuna mtu yuko mbali, hata ofisini haji. Ukifika mwisho wa mwezi kelele nyingi, nafikiri habari ni mchapa kazi yani. Yaani tena anazidi mpaka chapa kazi. Sasa kama mnaonesha kutokuwa binadamu au wanadamu, maana yake mnafundisha nao ofisi isiwe na ubinadamu kwa upande wenu. Ifanye nini sasa? Sasa ofisi ili iweze kulipa mishahara kwa wakati, inabidi sasa iende kutokana na mahudhurio yenu katika utendaji wenu wa kazi. Tupige mahesabu sasa, kila mwisho wa mwezi sasa tuangalie sasa umekuja mara ngapi, umeingia saa ngapi na umetoka saa ngapi, afu tuone kama kazi unaoifanya ni sawa na kile unachokichukua au unachokipata. Sababu laanza kikauja kuta ofisi ndio inadhulumiwa kuliko wewe unavyolalamika. Kwa hiyo tujaribu kuwa na ubinadamu kidogo, sababu nafikiri ni muda mdogo sana ambao watu ndio labda mambo yamekuwa nyakati ngumu, sio miaka yote. Kwa hiyo tujifunze kidogo kuwa na ubinadamu, kuwa na utu, tuangalie tu kwanza kufanya kazi hapa, hii hali ishai kutokea katika miaka yote. Sasa kwa nini yale malalamiko makubwa mpaka tena wakajua mpaka watu wa nje, maana yake nini? Hii si maana na wala si ubinadamu. Yaani haileti maana kabisa, wala si ubinadamu. Ubinadamu ni pale unapofanyiwa ihsan na wewe kurudisha ihsan. Sasa ofisi imekufanyia ihsan miaka mingapi? Na ukisikia watu wengi maneno yao ni hayana hata msingi. Unakuta mtu analalamika maneno ambayo unaona, unajua nini maana ya mshahara? Mshahara maana yake ni kuja kufanya kazi za ofisi. Hayo mengine ni yako wewe mwenyewe. Sasa natakiwa kidogo tu na hisani, tu na ubinadamu. Mwisho wa siku watu wataongea punch nzito, muone watu na watu kama make Mungu tuna watu wakubwa sisi tunawaheshimu watu wenye heshima zao. Sasa nyinyi vijana wadogo wadogo msilete matatizo mpaka watu wakatoa kauli mbaya mpaka zikavunja heshima wakubwa zetu ndani. Haileti maana. Ndio takiwa ushukuru kukaa na watu wazito kwenye grupu kama hili. Basi angalia kidogo maneno ya kuleta, ya kufundisha, maneno yenye hekima, maneno yenye adabu. Sisi tunalalamika. Kuna watu wengi tunawajua humu hawaji maofisini, wengine tunajua, lakini tunaalia buyu. Sasa hivi nafikiri tutakwenda na rai ya mtu alipwe kutokana na anachokifanya. Tuone sasa